Alikuwa na pneumonia, ugonjwa ya pneumonia, si unajua, na inasemekana ni ugonjwa ilimsumbua for some time, ya kwamba alikuwa kwanza ameugua hiyo ugonjwa akakuwa anafanyanga kazi zake Kilifi, lakini anakaa huko Mombasa.
Aha. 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 Aha.
So alikuwa huko Kilifi akashika ugonjwa, bila alishikwa na hiyo ugonjwa akakuja nyumbani, akatibiwa, akapona, akarudi shughuli, unaona, akarudi job poa.
Mm. Mm. Mm.
Bila arudi job poa, akakakaa job, akichapachapa job akakuwa anasikia mwili inaumia, lakini mwanaume si unajua ni kujikaza.
Ni kujikaza.
So akapigia ndugu yake akamwambia, "Hey bana, naumia lakini naona niko sawa." Yani few minutes ako sawa, few minutes anaumia.
Mm.
Ndugu yake akamwambia, "Hapana, kama umekaziwa sana na umekuwa mgonjwa juzi, njoo basi tukaangalie."
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Naam, wapenzi watazamaji, kama kawaida tunawaletea wasanii ambao bila shaka wengi wanatamani kuwasikia. Wengi by the way wanataka kusikia wako na story gani pale. Hebu kidogo niwafahamisha kwamba kuna msanii ambaye bila shaka anaitwa Ally B. Ally B amekuwa msanii hapa nchini Kenya kwa muda mrefu sana, wasanii ambao wamekuwepo, na bila shaka siku ya jana hivi aliweza kuiaga dunia. Nikasema niweze kutafuta msanii ambaye bila shaka wamekuwa kwa industry moja, wamekuwa pamoja wakifanya shughuli hapa na pale, na by the way amesema ya kwamba ni moja wapo ya msanii ambaye bila shaka ameweza kuwajenga hapa nchini Kenya, na ndiposa tukasema ya kwamba tuweze kupiga story naye, tuweze kuongea ako vipi na anaendeleaje. Mambo vipi kaka?
Fiti freshi.
Na wanakufahamu kama Eric Mukabwa pale, kama msanii Mkabs pale.
Mkabs mwenyewe ya msanii hapa Kenya, maeneo ya magharibi, ukisikia magharibi, hiyo vipaji vimetoka kule.
Aha. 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 Aha.
Ehe.
Wow, noma sana.
Ehe.
Tuko hapa, mimi nakufahamu kama msanii wa gospel industry pale. Hebu tuambie gospel inawapelekaje kwanza?
Yeah, sure. Gospel ni inaendelea vizuri kwa sababu gospel inamaanisha ni tunawakilisha Mwenyezi Mungu na licha ya kuwa hivyo mambo haijageuka, mambo bado ni hivyo hivyo, kwa sababu wale wanafanya vizuri wanafanya vizuri, wale wanakejeli wanakejeli, na wale wanateseka pia wanafanya nini?
Aha. Aha. Mhm. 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 Aha. Aha.
Wanateseka na yote ni hali ya usanii.
Wanaendelea kuteseka. Je, gospel ina pesa pale?
Gospel ni connection.
Mm.
Alafu saa hii unajua wakati tulikuwa na mambo kama Groove Awards na zile unazijua zile zilikuwa awards zile zilikuwa nafanya gospel isimame kama gospel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati zilitoka saa hii gospel saa hii mara mingi ni showbiz tu.
Mhm.
So kwa wale wanajua wanafanya nini, wameitwa kwa ajili ya kitu gani, wanafanya vizuri, na wale wako biashara pia wanafanya biashara, na wale pia wanaona walishafika na wako vizuri pia na tuna kila hata unasema unaheshimu maamuzi ya kila mmoja, kwa sababu mmoja akiamua kufanya maamuzi yake huwezi ukamkazia, kwa sababu ni njia yake ameamua, akina naye atakuwa salama.
Nakwambia. Aha. Aha. Nakwambia. Nakwambia. Mhm. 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 Aha. Tuko hapa kwa sababu ya Ally B, unamfahamu vizuri?
Ya, Ally B ni msanii kutoka Mombasani na before me niingia kwa ulingo wa muziki ama niwe kwa limelight, niingizwe na kina presenter Ali ama nini, nilikuwa nimemjua nikiwa nyumbani akiwa na kina Nyota Ndogo, kina unajua wale wameimba, wale wamekejeli serikali, wale anaitwa nani huyu msanii Kaka J kina
Aha. Aha. Kaka J, kaka, King Kaka.
no, wale wa Mombasa, nasema wale kina Nyota Ndogo, Ally B,
Nawafahamu.
kama kina anaitwa nani huyu mwenye kina Sudi Boy, ni wasanii ambao before tujue tunaweza fanya gospel tulikuwa tunawasikiza na tukaona vipaji, ni wale watu ambao tunaweza waangalia, tutaka kufanya kitu unasema, nataka nikuwe kama Ally B, nataka nikuwe kama Sudi, nataka nikuwe kama yule kina wengi unawafahamu pale Mombasani.
Ya, nawaona. Aha. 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 Mhm. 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 Aha. Nawafahamu. Aha. Sasa ni msanii wa bongo pale.
Yeah.
Unajua bongo imekuwa ya mapenzi hapa na pale. Labda kando na kumjua, labda mmeweza kupatana naye kitengo gani hapa nchini Kenya, labda kimziki?
Ally B.
Yeah.
Nashukuru sana presenter Ali kwa sababu kwa kufanya naye kazi alifanya mimi nikajua wasanii wengi hapa Kenya.
Mhm. Mhm.
Hata wewe nimekujua kupitia presenter Ali, unaona kina Eve Mungai.
Ni ukweli. Aha.
So Ally B nilimjua before nijuane na watu wa Kenya Online Media, nikiwa pale Magharibi Kakamega. Juu tulikuwa nasikiza KBC kidogo Citizen, ma 205 pale.
Kakamega pale. Mhm.
Unaona nyimbo za Ally B zinapiga, Maria ilifanya vizuri sana, ambapo tulimjua kisauti, hatukumjua kisura.
Mhm. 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 Aha.
Wakati digital ikakuwa wazi, tukamjua pia kisura na kutembea katika events mbalimbali pia tukakutana naye.
Aha. Mhm. Mhm.
Ni jamaa mmoja ambaye hakika Kando na tabia zake za binafsi za nyumbani, ni mtu ambaye unaweza kaa naye, ni mtu ambaye unaweza piga naye story, ni mtu ambaye unaweza kula naye. You see, hakuwa mtu wa kwanza mashowbiz vile unaelewa, hakuwa mtu wa kutafuta zile collab za kuforce. Alifanya collab zile ziko unique na zile collab zile zinajileta zile, yani ikikuja imekuja, si kutafuta kiki na mambo mengine. Na labda niseme tu kwanza tunapatia pole wakazi wa Mombasani kote kule pwani, kwa sababu wamempoteza msanii ambaye sisi watu wa magharibi kutoka Mombasa kuja Nairobi, pite Nakuru, fika Kakamega ama Western, inamaanisha huyu jamaa alifanya kazi nzuri.
Anafanya kazi poa.
Yeah.
Na sana nikimfuatilia pale, ukienda pale nchi jirani Tanzania, kuna wengi wanamoni pale, wamekuwa wakimpost pale, wanasema hawaamini. Ni kumaanisha aliplay role kubwa sana. Na je, kwa hiyo role aliplay, unaona kana kwamba kuna msanii wa sasa wa kibongo ya sasa akina Bahati, akina Willy Paul ambao wanaweza chukua ile nyadhifa pale?
Kabla nijibu hilo, unajua Tanzania, mimi nishaitembelea maeneo ya Tanzania. Majirani wetu ni wazuri sana. Na Tanzania, ukiwa Tanzania wanatufanani, ukiwa Mombasa na Tanzania wanajifananisha ni kama ni ndugu. Tanzania wanaamini hata Mombasa ingekuwa saidi yao, kwa sababu ukienda Tanzania inakuwa ni kama umetoka Mombasa, mko kitu kimoja. Na kujibu swali lako, wa Tanzania wana upendo mkubwa sana kwa muziki. Na ukiangalia wenyewe wenyewe kwa wenyewe wanakuwa wanatengeneza makiki, lakini zile makiki zinakuanga za mitandao tu. Wakirudi pamoja wanakunywa chai, wanakula lunch pamoja. Na ukiangalia Ally B huwezi mfananisha na Bahati na Willy Paul, huwezi mkamfananisha na msanii yeyote, kwa sababu ni msanii alitoka kabla ya TV.
Kabla ya TV.
Unaelewa? Kabla ya TV. Ni msanii alitoka bila kuforce issues. Unaelewa? Ni msanii alitoa wimbo ikatoka tukaijua kupitia redio sauti tu na tukamkubali na akafanya vizuri. So sisemi Willy Paul Bahati ni mbaya, lakini kulingana na ile kipaji na kujituma na kufanya kwa sababu ya moyo, unaelewa? Kwa sababu sasa hivi tunaweza tofautisha kidogo. Willy Paul sasa anafanya secular, Bahati anafanya secular, unaelewa?
Secular,
Lakini Ally B ni mtu alianza na secular na amemaliza na secular na tumemjua na secular.
Na alimaliza na secular. Yeah.
So huwezi mfananisha, unaelewa? Tunaweza sema wale walitamani secular lakini waliona njia rahisi ya kufikia secular, tuanze na neema, tupitie neema ili tuvuke ile ng'ambo.
Na neema. Neema, tukishapata neema tunaenda hiyo side nyingine.
Unajua neema inavunja kila mipaka.
Aha.
Neema inavunja kila mipaka.
Aha.
Hiyo ndio kitu nilikuwa namaanisha.
Aha.
Yeah.
Hapa nchini Kenya, labda ukiangalia wasanii, utasema tumempoteza msanii wa aina gani?
Kioje Jamii.
Aha.
Alafu ni msanii ambaye tumemjua, hatujajua. Wewe umejua vile Mr. Nice alitoka, alikuwa na maziara mengi, alikuwa na mambo mengi yale haungependa mtoto wako wa kiume akafuata.
Na namfahamu ya sana.
Lakini Ally B ametoa muziki kuanzia kwanza mpaka sasa hivi amekufa. Pole, pole kwa familia kwanza, lakini hakuna siku tumesikia Ally B kwenye mambo ya ajabu ajabu, like yeye amedate huyu akamwacha akafanya nini akafanya nini. Tumemjua kwa muziki mzuri, sauti nzuri, video nzuri, hadi wa leo ametuacha.
Akapumzika. Aha.
Yeah.
Aha. So unasema ya kwamba Kenya tumempoteza msanii ambaye hakuna mwingine anaweza chukua ile nyadhifa pale,
Mtu ambaye angepewa nafasi, ni mtu ambaye Ally B ni tukiita wasanii, ni mtu ambaye angechaguliwa na rais wa Kenya asimamie wasanii.
ama angekaribia.
Unaelewa? Kwa sababu hajamjua kwa mambo mabaya. Hey, angesimamia vipaji na tukapata watu wazuri kama yeye.
Aha. Aha. Ni msanii kumewekwa na cloud chase pale. Unajua siku hizi kila kitu inafanywa na cloud chase pale.
About sorry, come again.
Cloud chasing pale, labda unajua kuna watu wengine wana cloud chase ndio waweze kufanya kitu. Labda yeye katika hiyo miaka ambazo amekuwa pale kwa industry ya muziki, kumekuwa na kitu kama hiyo?
Hamna, mimi nimekuambia muziki wa kuanzia mwaka 2000 hata kina Jua Kali, kina Nonini, Ally B wakiwemo, kwa sababu pia walishirikiana kwa muziki, unaelewa?
Aha. Walikuwa aha.
Ilikuwa ni ngumu sana kufanya kiki. Hata sasa ukiuliza Nonini ama Jua Kali ama yule Ally B, kiki ni nini? Ye anaijua kiki, lakini Zile enzi ajui kiki ni nini, ajui kiki ni nini.
Hapakuwa na nakwambia.
Ilikuwa fanya muziki safi kwenye redio, mambo inaenda.
Aha. Nakwambia.
Yeah.
Wapenzi watazamaji, nakwambia pale, labda tukiongea pale, uweze kuongea na familia yake Ally B pale, ukiwaelezea, ukiwapa moyo, motisha, kwa sababu wewe ndio msanii ambaye ametoka kuongea wa kwanza.
Yeah. Yeah, kwanza before niseme, nina rafiki yangu hapa ni msanii pia, anaitwa Man PC.
Aha.
Man PC, njoo, anaitwa Man PC pia ndiye hata ndiye aliniambia Ally B amefariki na labda before tutume zile rambirambi, yeye pia anajua kitu ambacho kilisababisha Ally B pia akafariki.
Oh, Man PC. Yeah. Njoo njoo hii side nyingine. Aha.
Najua watu wengi hawajajua.
Aha.
So hizi za ndani
Nini za ndani hizi? Aha.
Ndani kabisa, za ndani.
anafahamu vyema.
Aha.
Hata yeye aliniambia, "Hey bro, umesikia msanii akakufa?" Nikamwambia sijasikia kwa sababu nilikuwa na mambo ya mbili tatu.
Aha.
So before nitume sala zangu za rambirambi, Man Peace anaweza sema tuambia wa Kenya nini kilitendeka.
Aha. Haya basi, tupe uondo.
So kulingana na ndugu yake Ally B, ndugu yake mdogo, anasema kwamba Ally B alikuwa na pneumonia, ugonjwa ya pneumonia, si unajua, na inasemekana ni ugonjwa ilimsumbua for some time, ya kwamba alikuwa kwanza ameugua hiyo ugonjwa akakuwa anafanyanga kazi zake Kilifi, lakini anakaa huko Mombasa.
Aha. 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 Aha.
So alikuwa huko Kilifi akashika ugonjwa, bila alishikwa na hiyo ugonjwa akakuja nyumbani, akatibiwa, akapona, akarudi shughuli, unaona, akarudi job poa.
Mm. Mm. Mm.
Bila arudi job poa, akakakaa job, akichapachapa job akakuwa anasikia mwili inaumia, lakini mwanaume si unajua ni kujikaza.
Ni kujikaza.
So akapigia ndugu yake akamwambia, "Hey bana, naumia lakini naona niko sawa." Yani few minutes ako sawa, few minutes anaumia.
Mm.
Ndugu yake akamwambia, "Hapana, kama umekaziwa sana na umekuwa mgonjwa juzi, njoo basi tukaangalie." So akakuja, bila alikuja kufika kwa nyumba, kufika nyumbani ati alikuwa na sweat sana, alikuwa na sweat na ka mtu tu yani restless. So akampeleka pale hospitali ya pale karibu.
Mm.
Siwezi kumbuka vizuri lakini alitaja jina. Ile hospitali kumfikisha pale, daktari kumwangalia tu akamrefer hospitali inaitwa Makadara ya huko Mombasa.
Mm. Mm.
So akapelekwa huko na hata kabla tu afike Ally B akatuacha bana.
Alikuwa Aha.
Akatuacha. Legend.
Tunaomboleza familia legend.
Yeah, real legend.
Na tunaomboleza pamoja na familia. Maybe tukimaliza tumalizie kwa mkabo. Ungependa kusemaje? Utuambie, ujiintroduce pia msanii unafanya nini tukimalizia, na kisha mwenzetu hapa.
Yeah. Mimi naitwa Man PC, Man of Peace. Mimi ni recording artist, gospel artist, nimekuwa kwa industry for long. Nimekuwa nikifanyia kazi zangu EMB Records, nimewaka chini ya Charles Barrow, nimewaka chini ya Misesi, nimewaka na Vinny Flavor, nimewaka na David Wanda, nimewaka na hao wote, tulikuwa kama familia.
Unamjua Sylvester?
Sylvester ndo mkosaji, huyo ndo manager, huyo ndo manager wa EMB Sylvester, big up sana, anafanya kazi poa. Alafu CEO wetu Baha, tunamheshimu always. Huyo ni kijana ujituma. Watu huongea mingi but huyo msee kwa anajitambua sana, na mi bado mtambua sana Baha.
Ako tu sawa. Aha.
Yeye kwa mzee Roho Safi alinipea chance.
Wow.
Actually kama uliangalia 2018 EMB concert, mimi ndo nilikuwa first artist kuperform.
Mm. Wow.
Na nimefanya ngoma mingi, nimefanya ngoma inaitwa Jina Lako, nimefanya Unaweza Yote. Labda tu ka intro tu kidogo tu, labda watu wajue mimi ni nani.
Mm.
Ati nilitafuta mapenzi, mapenzi yakanichosha, nikatafuta pesa, pesa zilinichosha, nilitafuta mali, mali ilinichosha, lakini Yesu wewe unanitosha, wacha niimbe.
Noma sana. Nakwambia.
Okay, tumefanya ngoma mob tu yani.
Noma sana, noma.
Ya kweli yani ni mzuka unacheki. So actually wakati tunaomboleza kifo cha Ally B, si tunaambia familia majiwa sana, poleni sana.
Nakwambia mzuka pale. Aha.
Ally B alikuwa legend, unaona watu hata wanampost. Ally B ni mtu alibreak hizi records kabisa.
Ukweli.
Alikuwa mpaka hapa Nairobi akafanya ngoma.
Mm.
Alafu amewaka na maproducer wazito ambao inafaa to big up pale Mombasa bado maproducer kama wakina Chapatizo, amewaka na
Yeah.
Mm. Wow.
wakina Susumila, wakina Chikuze.
Kina Susumila pale.
Yeah.
Hao ndo watu wameinua muziki ya Mombasa.
Chifu na waelewa nawafahamu sana. Yeah.
Alafu alikuwa anafanya muziki inaitwa Ziki la Nazi bro.
Yeah. Ziga, aha.
Hiyo ni muziki inapigwa, yani si muziki kila mtu anaweza.
Aha. Inakubalika. Aha.
So tunamtambua sana na tunasema tu alale mahali pema peponi.
Naam. Tuko kwa Eric Mukabwa pale, the Outstanding artist.
Yeah. Yeah. So kwangu mimi kwa familia ya Ally B, before niseme hili, kama hujafiwa huwezi jua uchungu wa kifo. Najua familia mnasikia pain sana, kitu ambacho tunaelewa. Kifo ni kichungu wakati umempoteza mtu ambaye mmependa, kwanza angali mchanga sana, si ndio? So ningependa tu kutuma sala zangu za rambirambi, kama Mungu atajalia, atujalie afya na tuneemeshe pale pwani, tutakuja kuomboleza pamoja ili tuwashike mkono kwa lolote lile Mungu atatujalia. Mengi tutaongea kwa maana najua bado ako mochari na bado kuna michango mbalimbali, wasanii wanakusanyika hapa na pale. Tutapanga kama tutafika, najua kuna namba ziko pale kwenye online, tutatuma pole zetu, na kama tutajitahidi tufike pia tutafika.
Nakwambia.
Na tunaomba tu Mungu aendelee kuwafariji, awape roho ya kuomboleza bila kujisahau, vile Yesu alisema, tuomboleze bila kujisahau, mambo yote yatakuwa mazuri.
Nakwambia. Naam, wapenzi watazamaji, nimekuwa naye nani na mwenzetu
Man Peace mwenyewe, Man Peace again.
Eric Mukabwa.
Eric Mukabwa na Man Peace mwenyewe hapa, na tumeweza kuongea tukapiga shot, tumesikia pale au bila shaka wakituma rambi rambi pale.
Yeah.
Hata sisi mpenzi mtazamaji, tunahuzunika sana kumpoteza ambaye alikuwa msanii tajika, msanii ambaye bila shaka alikuwa anapendwa sana na wengi, msanii ambaye bila shaka ngoma zake zilivuma sana hapa nchini Kenya. Mpaka sasa, wapenzi watazamaji, nikimaliza nitasema nini kwa familia? Tunatuma rambi rambi, naye Mungu hayazidi ama hazidi kuwapa nguvu.